Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana pepa zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BABALEVO, tuko hapa na Fundi Majumba BABALEVO. Anakuambia siku ya Idi bana alikuwa ameenda kuspendi maisha, alikuwa ameenda kula bata. Idi ilikuwa ni Jumamosi, lakini leo tunaongea ni siku ya Jumanne, lakini tunaletea taarifa ambayo yalitokea huko nyuma, siku ya Jumamosi, siku ya Idi, yani kuamkia Jumapili. BABALEVO bana alikuwa anapata bata, alikuwa anakula vyake vyombo. Amechukua kipesa chake, ameenda nacho, matumizi aliyoyafanya yakawa ni makubwa sana. Anakuja kutoa bili na pesa alionayo ikawa ni mbali, yani tofauti kabisa. Halafu hiyo sehemu hapo alikuwa anapiga vyombo ni watata kweli kweli, yani hawaelewi. Yani kama una pesa mtazungumza lugha nyingine, mtaanza kuongea Kikorosai kama sio Kiebrania. Kwa hiyo mwamba akasema kwamba sasa hapa nakoelekea ni kudhalilika. Mimi ni msanii, ninajulikana. Nani wa kumpigia simu usiku huu wa manane ambaye anaweza kunisaidia? Nani anaweza kumpigia simu usiku huu wa manane akaniletea pesa? Kwa sababu mimi pesa imeshatumia na pesa imekata. Ikabidi apige simu moja tu kwenda kwa Fred Vunjabei. Fred Vunjabei ni kijana ambaye yuko vizuri, ni mwekezaji, na pesa kwake sio issue, sio kesi, ana pesa sana. Kwa hiyo BABALEVO baada ya kuwa ameshiwa pesa ikabidi ampigie Fred Vunjabei. Fred Vunjabei bana, baada ya kupigiwa simu na BABALEVO Bafu ni Majumba, akaitikia wito akamwambia bana, mimi na shida huku, nimekabwa, nimebanana kweli kweli, kuna wahuni wamenibana, wanataka pesa yao, nimetumia vyombo lakini mwisho siku begi nililokuwepo nalo limekata, alafu bili inasoma bado naomba 800,000. Ikabidi Fred Vunjabei amletee vidola kadhaa ili aweze kulipa. Tuangalie kwanza video ambayo BABALEVO akiwa na Fred Vunjabei akifurahia baada ya kuletewa pesa na Fred Vunjabei usiku wa manane. Tajiri halali, tajiri halali.
Sitaki. Eh bwana. Nimeenda sehemu hii Idi itakuja kututoa roho. Nimeenda sehemu bili imezidi. Shazidishiwa bili na wale ni watata. Nikasema hapa usiku huu wa tajiri pekee ambaye ukimpigia simu usiku ataokota ni Vunja. Piga simu moja imeta ndr ndr, huyu hapa Vunja. Nikamwambia kiongozi, hali ni tata. Akaniambia dondoka haraka pale. Hela singapi mpumbavu? Na hii ni hizi dola 200 300 nakotaga hapa Dar es Salaam. Ukikutana na Vunja Bei sehemu kama Istanbul au Dubai, anakuaga na ndoo ya hela. Wewe ukimwomba hela akusogezea ndoo, unachota unaondoka. Nikasema hapa usiku huu wa tajiri pekee ambaye ukimpigia simu usiku ataokota ni Vunja. Piga simu moja imeta ndr ndr, huyu hapa Vunja. Nikamwambia kiongozi, hali ni tata. Akaniambia dondoka haraka pale. Hela singapi mpumbavu? Na hii ni hizi dola 200 300 nakotaga hapa Dar es Salaam. Ukikutana na Vunja Bei sehemu kama Istanbul au Dubai, anakuaga na ndoo ya hela. Wewe ukimwomba hela akusogezea ndoo, unachota unaondoka.
Karibu tuangalie video. BABALEVO anafurahia kweli kweli, akasema kama jamani, maokoto usiku wa manane ni maokoto usiku wa manane. Huyu akasema kwamba anampenda sana Vunjabei, hanaga roho mbaya wala kujisikia. Mungu akuzidishie na azidi kukupa huo huo moyo wa upendo na kupenda sana Fred Vunjabei. Wasa kwamba sema naye anapenda sana kamera, hata kama ana moyo wa kusaidia lakini pia anapenda makamera. Wasa kwamba ungemtaki labda na wewe ungeokota mokoto. Mtafute huyu kakusifia sana, atunywe hata soda safi. Okay. Wasa kwamba Fred Vunjabei inaonekana ni mwamba fulani hivi ambaye hana roho mbaya kwa kweli. Mwanaume wewe ujue. Wasema wewe si ulishinda Wasafi Bet, jioni milioni 12 zote umepeleka wapi? Wasema kwamba unaongea sana tajiri, akirudisha kwenye wallet huzipati tena. Wasema kwamba kwa kweli huyo jamaa ni kiongozi na kioo cha jamii, hasa kwa vijana wanaotafuta maisha na kutaka mwelekeo mzuri, na hana roho mbaya wala ya kwa nini. Haijalishi anasifiwa kiasi gani, lakini moyo wake tu ni mzuri. Endelea kupambana na Mungu atakusimamia. Nakupenda sana Fred Vunjabei.
Kwa sababu Baba Levo Ujiji hurudi tena, maana Dar es Salaam imekukubali kweli kweli. Kama unaweza kupewa 400,000 ndani ya muda mfupi tu. Wanasema kwamba chawa, be careful, usije ukakamatwa wakakupima nyuma wewe. Wanasema kwamba tusio na usingizi tujuane. Wanasema kwamba pesa ulizoshinda Wasafi Bet umepeleka wapi Mwambwawe? Wanasema kwamba nashangaa sana, nashangaa saa 9 nimepita hapo, mmejaa hapo madukani, kumbe Mkinga yupo hapo na yeye pia. Wanasema kwamba mbali ya uchawa wa Baba Levo, ila Fred ni bonge la mtu. Nikutana naye Rombo Green View pale, yani hii so quiet. So kwamba washikaji wake walikuwa nao ndo walikuwa wamebehave kama wao ndo mabosi, halafu Fred Vunjabei ndo kijakazi wao. Huyu jamaa ana utu na utulivu sana, ndo maana Mungu anambariki daily. Hayo mengine ni mambo ya kibinadamu tu bro. Fred Vunjabei, uendelee kubarikiwa wewe na generation yako. Mimi ni mwanamke lakini nimeona utu wako. Mungu akubariki sana, wewe una utu sana. Unasema matajiri wa kibongo kama huyo jamaa, mbona anapenda sifa za kijinga, alafu anavyojifunza sasa, anavyokujifunza sana kwa Diamond. Huyo bado mshamba, ana ushamba mwingi sana, inabidi ajifunze jinsi ya kuishi kama Diamond anavyoishi. Unasema fundi manyumba, mara ya kwanza anakutana na wewe studio Sinza Mgabe, Free Nation kwa Nei. Mr. Titach alikuwa anacheka hadi anashindwa kugonga beat, na ulikuwa hujavuma sana kivile. Na hivi vituko vyako kwa kweli vimeanza zamani sana. Nakupenda sana Bilevo Bar, fundi majumba. Unasema kwamba kina mama kina dada wapwekwe na mnahitaji kufikishwa. Okay. Karibuni kwenye peji yangu, mtaenjoy. Sawa, watakuja tu, hamna shida. Unasema kwamba kumchukia Baba Levo ni kupoteza muda kwa kweli. Au mwamba mimi nafurahiaga sana. Umbwa una bahati, tungekukuta kule kwenye ile ndoo nyingine bila hela. Yaani mshukuru sana Fred Vunjabei kwa kusaidia hiyo pesa. Unasema kazi kazi. Wewe jana si ulibeti kabisa Yanga na ukashinda. Hiyo pesa umepeleka wapi? Ila wewe mwanaume wewe unapenda sana kuombaomba. Wanasema kwamba nakuja na mimi pia hapo. Wanasema Bilevo Bar fundi majumba maokoto kama maokoto. Wanasema kwamba da nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba Bilevo Bar fundi majumba na kukubali mzee baba. Wanasema kwamba atakayenunia Baba Levo basi anakuwa hajielewi. Ndo umepaka na mpaka umepaka na poda Baba Levo. Wewe sio mwanaume rijali kweli kweli. Wanasema mwanaume unapenda pesa za kupewa, angalia wasije wakufanya baadaye ukaonekana ni bwabwa. Kuwa chawa wangu na mimi Baba Levo, pesa ipo, njoo huku migodini Buzwagi, utaenjoy show. Wanasema Manyema hatari sana siku hizi, hata uchawa kwa shishi umeshaisha, umeamua kwenda kwa matajiri wakubwa, umeupgrade. Wanasema mokoto kama mokoto sio? Wanasema Baba Levo bana, nimecheka kweli kweli. Wanasema kwamba fanya masiala nini, hao ndo matajiri wa Dar es Salaam. Ukiwa nao karibu utaishi vizuri. Na wewe pia umeamua kuwa nao karibu ili uweze kuishi vizuri. Kiongozi, badilisha mtazamo. Haya mambo ya kupiga mizinga kila siku mpaka lini jamani? Pambana na umaskini wako, pambana kujitoa kwenye umaskini, sio kuombaomba pesa kila kukicha. Wewe ni mwanaume, tena mwanaume rijali kabisa. Tafuta pesa kwa nguvu zako na sio kila siku kuomba tu. Uzuri wa Vunja Bei katokea maisha magumu, anajua hustling za watu. Wanasema kwamba bahili huyu hana mfano. Mwanaume wenye hela wanaojielewa sio macho, ila Baba Levo anapenda sana kitonga, anapenda kuombaomba mpaka sio poa. Yaani huyu mwanaume na mgawa bure. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sitapita nayo. Lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yanayoandikwa subscribe, baadaye utokea kingine unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification kila tunapopostia, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zetu ambazo sisi daily tunapita nazo. Kutana baadaye inapojaa akibless kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.